Unaposema kwamba nilishe kuchitiwa, kuna statement umeisema kwamba sana, yaani kwa maana kwamba Ray huo ni utaratibu wake, kwa maana kwamba ulishamfumania na nini, sio mbaya kwa sababu unajua kwa sababu umekuja na nyanja za mapenzi, sio mbaya kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Pengine labda kuna mdada ambaye maybe na yeye ana mahusiano yake, anapitia mahusiano yake na anakutana na changamoto mbili tatu, maybe wewe unavyo labda unakutana na ile moment kwamba Ray amekuchiti, kitu gani ambacho unakichukua sana sana?
Zamani nilikuwa nafanya vurugu.
Na unagombana.
Zamani nilikuwa nagombana sana, yani nitagombana na mtu, sijui nitafanyaje, nitafanyaje, yani hivyo. Nowadays nimekuwa mtu ambaye ni cool sana kuliko watu wanavyofikiria.
Wanasema Tanga ndiko ambako mapenzi alikozaliwa na ndiko alikozaliwa moja kati ya actress naozungumzia mwigizaji wa kike Chuchu Hans. By the way, pia tuna nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga naye story na mambo mengi sana ambayo pia ametrend kupitia mitandao ya kijamii hivi karibuni. Chuchu Hans tunafahamu sote kwamba ni mzazi mwenzake na Ray Kigosi, na unakumbuka vizuri juzi kati hapa Ray Kigosi aliposti caption yake moja matata sana kwenye Instagram page yake, nikasema nimtafute dadangu Chuchu Hans, pengine labda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya ile caption ambayo imetrendi sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia Chuchu Hans fahamu kwamba sasa hivi amekuja na kipindi chake cha mapenzi kinaitwa Nyanja za Mapenzi. Kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, special page za Umbea zimekuwa zikiposti sana kuhusiana na Chuchu alivyokuja na nyanja za mapenzi. Nafahamu kwamba mapenzi ndiko alipozaliwa Tanga. Mama, kwema?
Kwema, fresh.
Fresh. Muda mrefu sana. Nakumbuka mara mwisho tulikutana Tanga.
Yeah, kwenye uzinduzi wa duka langu eh.
Ya, muda mrefu. Wanasema ukiona mtu anazungumza vitu kama hivi huenda kwa namna moja ama nyingine ambavyo vimewahi kumtokea. Chuchu, kwenye mahusiano yako najua umepitia pitia mawili matatu na nini na mwenza wako, kwa maana kwamba Ray Kigosi. Hivi alisha kuchiti? Ndio hapa tunalianza darasa la mapenzi.
Sana. Hamna mtu ambaye hajawahi yani sijui kuna penzi watu ambao hawajawahi kuchitiana. Kuchiti kawaida kwa sababu kuna kuchiti aina nyingi unajua. Kuna kuchiti. Kuchiti sio lazima mtu mkute ana make love na mtu. Au kuchiti sio lazima umkute mtu na mtu. Kuchiti kuna aina nyingi sana. Sana yani katika upande wa mapenzi. Inaweza kitu kidogo tu lakini kama tayari umeshamchiti mwenzako. Inawezekana sio sekta ya mapenzi lakini tayari umeshamsaliti. Umeelewa? Hata uhuru wa mapenzi unaweza kuwa umpe mwanamke wako uhuru wa mapenzi ukampa mwanamke mwingine au mtu au rafiki, umeelewa? Tayari ni usaliti ule tosha.
Unaposema kwamba nilishe kuchitiwa, kuna statement umeisema kwamba sana. Yaani kwa maana kwamba Ray huo ni utaratibu wake, kwa maana kwamba ulishamfumania na nini, sio mbaya kwa sababu unajua kwa sababu umekuja na nyanja za mapenzi, sio mbaya kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Pengine labda kuna mdada ambaye maybe na yeye ana mahusiano yake, anapitia mahusiano yake na anakutana na changamoto mbili tatu, maybe wewe unavyo labda unakutana na ile moment kwamba Ray amekuchiti, kitu gani ambacho unakichukua sana sana?
I say, mimi huwa nikigundua kama nimechitiwa, zamani nilikuwa nafanya vurugu.
Na unagombana.
Zamani nilikuwa nagombana sana, yani nitagombana na mtu, sijui nitafanyaje, nitafanyaje, yani hivyo yani. Lakini yeah, the way ninavyozidi kuishi, the way ninavyozidi kujifunza kwa marafiki zangu, kwa watu wa karibu, kwa maisha, kwa dunia inavyoenda, kwa napata experience zaidi. Nowadays nimekuwa mtu ambaye ni cool sana kuliko watu wanavyofikiria. Yes. Kwa sababu mwisho wa siku unajua, ndio maana nikarudi pale pale kwenye point kwamba watu wanajua labda kuchiti ni kumfumania mtu tu wakiwa wanafanya mapenzi au mtu girlfriend wake. Kuna aina nyingi sana. Unajua mkishakuwa watu kwenye mahusiano lazima muwe mna safari moja. Haiwezekani ukawa wewe unafanya hichi au unafikiria kufanya hichi mwenzako. Yaani kuna vitu lazima tu mtakuwa mshare as mko kwenye mahusiano. Sasa na mtu ambaye yuko single ni tofauti. Yeah, kwa hiyo sitaki kusema kwamba nimechitiwa kwenye upande wa aina gani, ila siwezi kusema kwamba eti pia kwamba sijawahi kuchitiwa itakuwa ni mnafiki. Yes, kwamba vitu vinatokea coincidence sijui, sitaki kuvizungumzia hivyo. Yes. Inawezekana mimi kwa upande wake pia labda kuna kitu nimekifanya na yeye ameona kama mimi nimemcheat. Kwa hiyo ni maisha ambayo yapo Kila siku. Kwa hiyo yani huku kupo tuelimishane tu kwa sababu dunia tunaenda nayo sasa hivi iko kasi yani kuliko hata sisi wenyewe.
Umesema wakati huo ulikuwa unagombana sana na sasa hivi umesema yani ni kwamba ile kugombana kipindi kile, kwa maana kwamba sasa hivi tayari Chuchu ameshakuwa mtu mzima, hataki tena mambo ya kugombana, au kwamba alishazoea zile moment za Ray kwa sababu ni kawaida yake labda Ray kuchiti.
Nisingependa kulizungumzia. Yani nisingependa kuzungumzia sana hivyo kwa sababu tayari hapo ina block kwamba mimi na Ray. Ila mimi nazungumzia kwa watu wote wa aina yoyote ile. Hata mtu yoyote ambaye mtu labda anafanya ugomvi au anachita, anakuwa anafanya reaction fulani, inafika muda anaona kawaida kwa sababu unajua kila mtu na fikra zake. Inaweza kaa wewe unafanya kitu ukahisi uko sawa. Lakini mimi kwa sababu niko kwenye mahusiano labda mimi nimekupitia, sijui labda kama nimepitiliza au yani sijui zinakuwaje mapenzi, unajua yana ma question mark mengi sana. Ila tu mimi kwa stage ambayo nimefika sasa hivi, mimi mwenyewe niliamua tu kwamba si yani hata nikichitiwa vipi, sio boyfriend, sio sijui nani, yani sio rafiki wa kawaida. Yani sio lazima mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, lakini hata rafiki wa kawaida nikijua tu mtu amenicheat, yani ni nakuwa tu kule naangalia, yani kwa sababu ni mimi tofauti, mimi nimepata experience kubwa na ni pia niko tofauti sasa hivi. Na mpaka mtu najua mtu ananiendea kinyume, mtu anacheat au mtu anafanya hichi, ikiwa my best friend tufanye wa kike labda, si ndio, amekucheat, yani unaona kwamba sio mwenzako. Kwa hiyo so kwa nini tulazimishane? Life is too short sana. Unatakiwa uendelee na maisha mengine, unatakiwa ukue, kwa sababu mtu akiamua kama mtu anakupenda for real, kama rafiki anakupenda for real, hawezi. Yaani kuna vitu mtu huwezi, mwenyewe tu as binadamu huwezi kumfanyia mwenzio.
Sawa. Bana, hii darasa la mapenzi ni kubwa sana na tuishi pia tupate muda mwingi wa kutosha, lakini pia tutakuwa tunagusagusa kidogo. Hii ni kwamba Chuchu ame give up kwenye mapenzi, ndio maana akaamua kuja kutoa elimu kwa watu. Ni kitu ambacho labda kimemfanya kimemkatisha na tamaa bana, bana, acha nielimishe jamii kwa sababu mimi nishapitia moment mbili tatu.
Nadhani tunapoelekea huko nitakuja kufunguka, lakini sio rasmi leo. Yes, lakini ni katika tu kusaidiana kwa sababu dunia sasa hivi yani imejaliwa na yani mapenzi bado yanatatiza watu wengi sana. Ni tatizo kubwa sana, ndio maana pia nikasema okay, acha nifanye hichi kipindi kitasaidia kwa nafasi moja au nyingine. Kwa sababu kuna watu ambao hawawezi kunifikia, lakini kwa kupitia kipindi changu chenye za mapenzi kinaweza kuna nini. Yes.
Sawa. Na nimeagizwa pia na mashabiki zako nije nikuulize hili swali na imani pia tutapata jibu sahihi. Bado mnaishi kama familia wewe na Ray Kigosi?
Sitaki kulizungumzia kwa sasa.
Kwa sababu gani?
Watayajua yote kwenye kipindi changu. Mimi naomba tu wafuatilie kwenye kipindi changu kwa sababu ni kipindi ambacho kitakuwa kinabadilika badilika. Kitakuwa kinahusu mapenzi lakini kwa staili tofauti tofauti. Kwa hiyo endelee tu kufuatilia. Kwa siko tayari kuzungumzia kwenye interview, wafuatilie kipindi changu kwa sababu kipo kwa ajili yao pia. Yeah.
Swali langu linakuja pale ambapo kuna picha ambazo zilipostiwa hivi karibuni na Ray kwenye Instagram yake akiwa na mwanao Jaden. By the way, walikuwa wamependeza kama unavyofahamu pia, unajua Jaden na baba Jaden ambaye pia ni Ray Kigosi, wakipiga picha unasema da bana, comment zinakuwa nzuri. By the way, mimi naangalia sana. Watu wanasema maana Ray alionekana. Tuanze na ile picha ambayo ilisambaa sana ambayo inamuonyesha akiwa amevalia trouser afu ameruka looks. Watu ikatake over sana. Watu wakasema inakuwaje Chuchu anamwachia mmewe anaenda location kupiga picha na mtoto wake, hakumwangalia mme wake, inamaanisha kwamba labda huenda Chuchu hamjali Ray. Hili ndio swali lilikuja pale, na nitakuja kwenye swali lingine ambalo pia maybe mashabiki wameuliza sana juu ya hili.
Atakuwa amelijibu kiufasaha vizuri kabisa. Kwa nini mpaka imetokea situation kama ile.
Okay. Sawa, kuna barua nyingine iliandikwa ndefu kidogo, wakiwa Baba Jaden na Jaden mwenyewe. Baba Jaden aliandika barua ndefu kidogo. Kuna maelezo kidogo yatapita hapa kwenye screen baadaye, lakini kitu ambacho alizungumzia na nakikumbuka mwishoni kabisa, alizungumza kwamba Anatarajia kupata mtoto, kwa maana kwamba anatamani kupata mtoto. Watu wa connect dot, maybe labda Chuchu ni mjamzito. Na nikikuangalia hapa dalili sijui zinaonyesha, kwa sababu mimi sio mtu wa kumwangalia mwanamke ambaye ni mjamzito. Watu wakasema da, Chuchu labda huenda Jaden anakuja na mdogo wake mwingine kutoka kwa Ray Kigosi.
Pia alikuwa upande wake. Kwa sababu yeah, alipo upande wake. Siwezi kuuliza. Mimi sijui kwa nini ameandika vile. You never know, labda kuna mwanamke ana mimba au kuna mtoto ambaye kazaliwa, sijui. Mimi sijui.
Na lakini hapa Chuchu, haiwezekani. Majibu yako yana utata kidogo.
Mimi sijui.
Unatamani kupata mtoto wewe?
Bado sana, bado sana.
Kwa hiyo Ray,
Vitu bado, bado sana, bado sana kwa upande wangu. Nadhani pia nimeshasema. Bado sana. Yaani kuna vitu mpaka niviweke sawa.
kwa maana hiyo kwamba
Sababu mtoto si kuzaa. Mtoto mimi sio Jaden peke yake. Unajua mimi nina watoto. Ni tofauti kusema nina mtoto na watoto. Yeah, kwa hiyo bado.
sawa. Kwa maana hiyo kwamba ile caption ya Ray ina maana kwamba anatamani kupata mtoto hata kama sio kwako basi awe na mwanamke mwingine. Uko tayari pia kwenye hilo?
Ndio maana nasema kwenye hiyo caption mimi sijui kama maanisha kwangu, maanisha kwa mwingine, mimi siwezi kumjibia hilo swali. Ila kwa mimi kuzaa kwa sasa hivi bado.
Sawa. Basi huenda tutamtafuta Ray tuweze kupiga naye story. Mapenzi ya Jaden yakoje? Yako kwa baba sana, kwa mama?
Jaden ni mtoto anatupenda, ila kiukweli anampenda sana babake. Sana. Nasema naweza kusema ni nadhani kwa sababu ya yuko ndo first born wake, upande wa baba yake, kwa hiyo anajiona, unajua ile kwamba anapata ile madekezo yote. Unajua ukishakuwa watu wawili watatu kwenda mbele, lazima kila mtu mgaie nusu nusu. Lakini sasa labda anapewa 100% yes za mapenzi mtoto. Lakini Dede anampenda sana babake.
Na wewe uko comfortable kabisa, yani the way ambavyo mnaishi na Ray na nini, maana na story moja kubwa sana hapa na utashangaa sio nimeitolewa wapi.
Mother anamjali mtoto wake, anapata haki za baba yake, baba anampa haki mtoto kama baba. Yeah, mimi hicho ni kitu cha kushukuru kwa sababu pia kuna wazazi ambao wanapambana na watoto wao. Mimi najua ile uchungu wa kulea mtoto pekee. Kwa hiyo au baba akiwa hamjali mtoto wake, pia ninayo katika maisha yangu na uchungu nayo. So kitendo cha kumjali tu mtoto wake, kumpa haki zake, anakisha kila kitu, yani yuko comfortable. Mimi hiyo namshukuru na appreciate kabisa.
Sawa, kuna story niliwahi kuzisikia kipindi cha nyuma na sijui kama zina ukweli wowote kuhusiana na ile, na kuna kipindi nasikia kutokana na maisha ambayo Ray alikuwa akiishi, maana niliwahi kuzisikia kwamba Ray ilifikia pahala alikuwa halali nyumbani, anashinda kwenye kumbi za starehe, analewa kwa mujibu wa watu. Ikafikia pahala wewe ulikasirika ukataka kwamba mtengane na yeye akanalala chumba kingine na wewe unalala chumba kingine. Ina ukweli wowote kuhusiana na hili?
Yeah, vitu vya ndani sana siwezi kuviongelea.
Lakini haya yanayozungumzwa na watu pengine wewe unasikia sikia.
Mbona watu yani kwa nini watu wanapenda kufuatilia sana kuhusu maisha ya ndani sana ya Chuchu na Ray, yani kuliko ya maisha ya kazi? Kwa sababu umetujua kwenye kazi, hujatujua kwenye Ray amejua kwenye kazi na kazi zake hivyo. Mimi na kazi zangu hivyo, kazi zetu za chef. Kwa nini wasiulize maswali ambayo yanashabiana kwenye kazi, mapenzi nani mpaka vitu vya ndani? Kwa hiyo mtu alikuja akajua kabisa lifestyle kwamba watu wako hivi na hivi na hivi.
Labda wanataka kutamani kwa sababu umekuja na kipindi cha mapenzi, kwa sababu unayo mapenzi haya unayapitia, labda unataka kuelimisha jamii. Sio mbaya jamii ikapata elimu kupitia kwako.
No comment. Naona turudi kule nyuma kwanza kwenye no comment, kwa sababu siku hizi at least najitahidi kufunguka, lakini sasa wananichokonoa sana. Niko busy na vitu vingi sana vya kufanya, na kipindi, na vitu vingi, na masurprise kibao ya kazi. Yani I wish hayo maswali ambayo tunatumia muda wetu yangekuja kwenye hiyo sekta kuliko kuja kwenye kwa sababu yeah.
Unahisi nani anavujisha vitu vya ndani kama hivi? Maana unajua ni kitu cha ndani ambacho maybe hata mimi nisingekisikia. Na nimekutana nacho mtaani, watu wanazungumza kwamba mara nyingi huwa mnagombana. Sijui tatizo ni nini hasa. Na Jaden ndio anawakutanisha mara kwa mara.
Mi sijui kwa sababu kuongelea uko ishakuwa star, kuongelea ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mtu anaweza ka create, akaongea au akaongea kitu ambacho kipo, yani Vitu unajua sisi mastaa. Kwa hiyo watatuongelea na nategemea wengine wanapenda kutuongelea kwenye engo hiyo. Kwa hiyo yani sijui mpaka hizo, sababu tushaambiwa kuna muda watu wameachana, sijui kuna muda sijui watu Ray anaishi kwao, mara Ray sasa hivi mnasema Ray na watu wanasema Ray anaishi kwao, leo wanasema Ray anaishi na mimi mpaka tunatengana chumba. Haya, kesho na kesho utasikia mara kwa kipindi ile ashaambiwa Chuchu katoka nyumba alopangiwa ameenda kuishi kwa mamake. Kwa hiyo vitu vinaongelewa vingi vya aina. Mimi sijui hata vinatoka gapi. Ndio anasema wawe busy kujua kazi zangu.
Labda pengine tungewa prove wrong kwa sababu watu wanakuwa na maneno mengi, labda kwa sababu watu wanatamani kuona mnafunga ndoa, pengine utamani tamani ndoa, muishi kama wanandoa kabisa, sote na mzazi mwenza, labda na mpenzi ama mchumba.
No comment kwa sasa. No comment jamani. Natamani sana kufanya kazi sana, natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, natamani kufungua NGO ya watoto, natamani kufanya vitu vingi sana ambavyo ndo navitamani kufanya kwenye kipindi hichi. Na ndio maana hata ulivyokuja kwenye swala la mtoto nilisema kwanza bado sijafikiria kuongeza mtoto na wala bado nahisi ni last born kwanza, kwa sababu natamani kufanya vitu vingi ambavyo vini brand zaidi, vinitengenezee wanasema nini ile, vinitengenezee sijui alama siku ukifa, kwa sababu kama jina tayari lipo, unatakiwa kufanya vitu kwa ajili ya jamii yangu, kufanya vitu kwa ajili ya future watoto wangu, ndio kitu ambacho nakitamani. Kwa hiyo watu wajue tu Chuchu anatamani sasa hivi kupambana zaidi kwa upande wa jamii yake pamoja na familia yake.
Sawa. Na tunakurudisha nyuma kidogo, ingawa pia tumejaribu kuzungumzia kwa kifupi, labda kuna watu ambao wanapitia challenges za mahusiano, kwa maana kwamba mastaa tunasikia tu hata kwenye ma interviews wanazungumza. Kwa mfano tuliwahi kuona Esma Platnumz na Petit Mani walikuwa ni watu ambao ni wapenzi, na maana kwamba mzazi mwenza na mke mwenza, I mean mzazi mwenza na nani, lakini mwisho wa siku walikuja kuachana. Unatamani kwenye nyanja za mapenzi ukutanishe mastaa labda kwa wakae pamoja, kwa maana kwamba kuwasuluhisha, ujue tatizo ni nini, kwa maana wewe umekuja na elimu ya mapenzi.
Yes, ndio maana nikawaambia kwenye kipindi changu kitakuwa kinabadilika badilika sana. Yaani tumeanza na kuhoji watu, tutaanza kupitia couple, tutahakikisha tunagusa jamii kwenye sekta za upande wa mahusiano kwa kusaidia pia kwa watu ambao ni mastaa na pia sio ambao pia mastaa, kwa sababu pia kuna watu ambao sio mastaa, lakini mtu akikusimulia story yake unasema Mungu, mimi kumbe sometimes unajua unaweza ukatoa matatizo kwa sababu Mungu, why me? Lakini mtu anakuhadisia kitu unasema kumbe mimi na afadhali. Yaani mwenzangu kumbe ana situation hii. Kwa unajua kabisa kwamba mahusiano kuna tatizo lipo ambalo sisi hatujui. Sio kama nitaweza kusolve 100%, no, lakini patakuwa kuna relief pia, kwa sababu speed imekuwa kubwa sana sasa hivi. Lakini pia licha ya kutoa elimu pia watu pia Mungu ndo kila kitu. Mwisho wa siku unamwachia Mungu, sometimes unatakiwa ukae uongee na Mungu wako. Kila siku nasema, ndio maana watu wengine wanaweza kusurvive. Kuna watu, kuna story ambayo nimesikia tu kwamba kuna mtu na mke wake walikuwa wanaishi pamoja, lakini ndani walikuwa hawana mahusiano. Kwa mama aliweza kukaa miaka 30, watoto wamekuwa wakubwa, walimuona hivi mama mtu ana cheat, baba akiwa amekaa. Wakawa wanagomba sana ile tabia ya mama kwamba yani sio ana cheat kwa niaba, yani ana mtu mwingine kwa mahusiano nje, anakuja na mdrop na hivyo hivyo. Wakamwambia baba, kwa nini mama anakufanyia hivi? Sijui nini. Baba yao ikabidi akae chini awaelezee. Akamwambia mimi nilishamnani sana mama yao, ana haki. Sasa hivi mwachie. Na sisi muda mrefu kwa tuna mahusiano, lakini fikiria miaka 30 wamekaa hawana mahusiano. Kila mtu ana maisha yake, nyumba hii moja. Kwa hiyo akasema kumbe hivi vitu. Kwa hiyo bado naendelea na mimi pia kulearn, kujifunza ili niweze kuelimisha zaidi.
Pengine tutegemee pia hata Chuchu na Ray watakuja na reality show ya namna hiyo kupitia mahusiano yao.
Inawezekana. It's all about money na kuelimisha jamii. Yes. Kwa hiyo you never know.
Sawa, lakini pia hapo hapo jana, I mean leo asubuhi kwenye Instagram ya Ray Kigosi aliposti kwamba anakuja na reality show ya Jaden. Pengine una taarifa kuhusiana na hili au aliposti tu Instagram kujifurahisha?
Tukija swala la mtoto, yani mimi au yeye, hamna mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote bila Kushirikiana. Kwa hiyo kama kitu aidha amekitoa Ray kukiwakilisha au mimi, yani lazima sisi wote tu tuna taarifa, kwa sababu mwisho wa siku ni wazazi, unajua tumezaa mtoto ni wetu na itakuwa tuwe na kauli moja.
Mara ngapi huwa unaendaenda Tanga?
Weekend mara moja, pakiwa kuna kupeleka mzigo naendaga kwa mwezi mara mbili. Kwa sababu si unajua huku niko busy sana kuliko Tanga. Yes.
Nilipoona zile post za mitandao ya kijamii unakuja na kipindi cha mapenzi, nikahisi labda kwa sababu Chuchu mara nyingi anakuwa Dar es Salaam, labda anaenda kupata elimu kidogo ya mapenzi.
Sasa mimi huko si ndo nilipozaliwa, kwa hiyo elimu nishapata. Yaani mpaka hapa nimekubuu. Na mapenzi ya kidunia, experience na nini, kwa hiyo inakuwa yeah.
Okay. Kitu gani ambacho kimekusukuma sana kuja na elimu ya mapenzi? Unajua, na niliona post moja ya Mwijaku alipost kwenye Instagram akasema Chuchu anakuja na kipindi cha mapenzi. Iweje atuletee kipindi cha mapenzi afu yeye mapenzi yake yanamshinda?
Unajua mapenzi yapo, kwanza mapenzi hayana mwenyewe. Ni fundi fundi kwenye sekta fulani, aidha unajali, aidha unajua kupika, aidha unajua hivyo yani. Lakini hayana mwenyewe tangia enzi hizo za karne hizo ambazo zimepita. Yes. Kwa sasa naona chanzo cha kufanya mimi mpaka nifanye kipindi cha mapenzi, kwanza naona kwa experience yangu na baadhi ya matukio. Yes, kwamba mapenzi sasa hivi ndo yanarun sana dunia. Yaani mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu sasa hivi. Mapenzi yanaumiza watu, haijalishi umri gani, haijalishi una experience ya muda gani. Yeah, kwa hiyo ni katika kipindi changu cha Nyanja za Mapenzi ni katika kuelimisha. Umeelewa? Au kukuambia kwamba okay, tatizo hili linatokea kwa nini? Kwa sababu unajua wanawake kwa wanawake tukikaa tunashauriana lakini hatujui. Sasa kile kipindi kinasaidia kwa sababu tunasema labda kwa nini ushike simu ya mpenzi wako? Kwa hiyo kila mtu ana ushauri wake, kila mtu anaongea kwa experience yake. Kwa hiyo pale kuna kitu lazima unakuwa unajifunza na wewe kwa upande wako kwamba okay, mimi nimekutana na mtu wa design gani? Kwa hiyo nijifunze kupitia hivi tutafika mbali au otherwise makubaliano. Kwa hiyo pia ni elimu ambayo inaweza kusaidia kwa sababu mapenzi nayo yana nafasi yake katika maisha. Yes.
Sawa, unasema kuna kwenye nyanja za mapenzi, kwa maana kwamba hiyo elimu ya mapenzi kuna vitu ambavyo maybe wewe vilisha kutokea kwenye kile ambacho baadhi ya mada ambazo umekuwa ukizungumzia, especially kuna mada moja ambayo umeizungumzia kuhusiana na swala la kushikiana simu na nini. Kitu gani ambacho pia wewe kwenye mahusiano yako ambayo umeyapitia na kwenye hicho kipindi maybe umejaribu kudodosa dodosa labda kidogo wajifunze maybe kupitia kwa Chuchu?
Unajua kila kinachomtokea mtu mimi naamini, mimi kama Chuchu naamini kwamba kila mtu naye kinakuwa kimemtokea. Kwa sababu unaweza kusema nimeshika simu boyfriend wangu amekutana na message, yani watu DM nyingi, unajua hivyo, yani watu ambao hujategemea wanachati na mtu ambaye anajua kabisa shemeji yake, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukaongea na rafiki yako unamwambia, yani mimi unajua hata mimi ishanitokea au hata fulani. Kwa hiyo kumbe sio mimi wa kwanza. Kwa hiyo hichi kitu ni tatizo lipo. Yeah, kwa hiyo vipo vingi lakini uendelee kukitazama. Mimi kuna mengi tu ambayo pia mimi mwenyewe yananihusu na nitaenda kufunguka tu jinsi tunavyozidi kwenda. Kwa hiyo endelee kufuatilia kwenye app kwa sababu the way nia ni kuelimisha, nia ni kushare na watu, kwa hiyo bila wao mimi pia nimekileta kwa ajili yao. Kwa hiyo bila wao mimi siwezi kufika.
Bana, tumepiga story vizuri sana, tuna dada yetu Chuchu Hans. By the way, pia Chuchu amekuja na show yake, kwa maana kwamba kipindi cha Nyanja za Mapenzi, amepitia moment za mapenzi na kama ulivyosikia tumepiga story vizuri sana na amezungumza namna ambavyo pia ameweza kupitia baadhi ya moment za mapenzi yake. Bana, hii Carrymastory TV pamoja sana. Next time tutapiga story na star mwingine wa Bongo Movie. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram andika Roger Mastory.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.